Tuko na wageni pia kutoka TCRA.
Ndio.
Kama ulipitia kwenye Instagram yangu jana, utaona niliposti kuhusiana na mwezi huu hapa wa 10.
Mm.
Huu ni mwezi wa elimu kwa umma ya usalama wa mitandaoni. Unakumbuka juzi tulizungumza kuhusiana na utapeli, mambo yanayohusiana na utapeli mitandaoni. Tulizungumza sana hapa na Masudi alikuwa hapa. Masudi, uko kwenye line? Nadhani hayupo.
Mm.
Tulizungumza naye hapa pia.
Vijijini, vijijini Feti. Oh, nipo Canada sijui wapi vijijini.
Watu kukawa kuna maswali mengi mengi ambayo kwa wanaulizwa kuhusiana na kwamba hawa matapeli wa sasa wa mitandaoni mbona bado wanaendelea, bado wana exist.
Ndio.
Jana yenyewe tu kuna message nimetumiwa tena nikiwa hapa hapa studio, kuna mtu ananiambia ile tuma pesa kwenye namba hii.
Mm.
Kwa hiyo watu wanasema wanaripoti lakini hawapati feedback ya nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi kama vile hakuna kazi yote ambayo inafanyika, basi tu watu wanaripoti lakini hakuna chochote ambacho kinafanyika. Na kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa elimu kwa umma ya usalama mitandaoni, ambao kauli mbiu ni kwamba inasema ni rahisi kuwa salama mitandaoni, tukaona wacha tuongee nao hapa at least kwa dakika chache tuweze kupata yale ambayo tunataka kuyazungumza kwa wananchi kuweza kufahamu.
Mm. Mm.
Tuna mgeni, naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa jina langu ni Brian Kalinga, ni afisa TEHAMA kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, katika kitengo cha mawasiliano na
Mm. Mm.
Mawasiliano.
uhusiano kwa umma.
Mm.
Namuona kuna mwingine.
Karibu sana.
Jina langu ni Rof Kibaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma.
Mm.
Karibuni sana kwenye Power Breakfast. Mwezi huu kauli mbiu hii inasema kwamba ni rahisi sana kutokutapeliwa manake mtandaoni. Hii maana yake nini? Maana yake kuna watu kibao wanatapeliwa.
Asante kwa swali lako zuri. Labda niseme tu hii ni rahisi kuwa salama mtandaoni imekuja kwa lengo la kuweza kuwaelimisha wananchi. Tunajua TEHAMA imeleta faida nyingi.
Mm.
Kumekuwa kuna faida kwanza kwenye mawasiliano ya simu yenyewe, pili kwenye upatikanaji wa taarifa mbalimbali.
Ndio.
Pia imechagiza ukuaji wa uchumi, watu kuweza kufanya biashara, watu kuweza kufanya kazi mbalimbali
Mm. Ndio. Mm.
za kuweka tija kwenye uchumi, utalii, afya.
Mm. Ni dunia manake ile.
Ya.
Yaani kama ambavyo tuna space hii physical, ile ni dunia nyingine ambayo manake pia imefungua mambo yake mengi yakiwemo mazuri pia.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Mm.
Sasa pamoja na haya yote kuna changamoto ambazo zipo, na moja ya changamoto kubwa ambayo ipo ni watu kutumia vibaya huo ulimwengu ambao umesema, hiyo dunia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Katika hiyo dunia watu kuweza kutumia vibaya na kuwepo kwa matapeli kama alivyosema Feti.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa mwezi huu tumekuja kuweza kuwaambia watu kwamba ni rahisi wao kuweza kuwa salama katika hii mitandao.
Mm. Ndio.
Sasa ni rahisi vipi wanaweza kuwa salama? Mfano tukija kwenye hoja yako ya utapeli. Utapeli, zipo mbinu mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye cyberspace.
Mm.
Sasa TCRA imekuja na namba 500 150 40,
40.
Mm.
ambayo hiyo endapo kwenye cyberspace sasa, endapo kwenye simu yako utajitokeza mtu labda amekuja na kuambia bwana tuma fedha, na unaona kabisa hii kitu ni ya utapeli, unaambiwa report kwa kutuma, kuweka SMS, kutuma ujumbe mfupi kwenda kwenye namba hiyo na itafanyiwa kazi.
Mm. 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 Mm.
Sasa nirudi pia kwenye swali lako la msingi. Umesema kwamba inaonekana
Watu wanalalamika bado kwamba hazirudi, hapati feedback ya kile ambacho anaripoti.
hizi taarifa watu wanalalamika kwamba labda niseme tu huwa katika kila robo ya mwaka kwenye ripoti zetu, hata ukienda kwenye tovuti yetu kuna ripoti ya hatua ambazo zimeshachukuliwa na TCRA.
Amekiripoti. Mm. Mm. Mm.
Mfano katika mpaka ripoti ya Juni ukisoma pale kuna laini takribani 108,000 ambazo watu walikuwa wanatuma, ambazo zilikuwa kwa namna moja au nyingine zimeshiriki kwenye vitendo vya utapeli pamoja na uhalifu. Laini hizo zilikuwa blacklisted na zikafanyiwa kazi.
Mm.
Kwa hiyo Niseme tu kwa sababu ni hatua ambazo zinachukuliwa na mamlaka huwa inatoa taarifa kila robo ya mwaka kusema kwamba trend imekuwa ni hii, na zile line ambazo nyie mlituma, wananchi walituma ujumbe mfupi, tayari zimefanyiwa kazi.
Mm. Tunaishia tu kwenye hatua ya na inawezekana labda ndo swali la msingi la baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakiuliza hilo ambalo ameliuliza pia Feti. Tunaishia tu kwenye kuzifungia kwa maana zile lines, ama tunaenda mbali zaidi kwenye kuwatafuta na kuwachukulia hatua?
Na kuwachukulia hatua.
Kwa sababu uhalisia ni kwamba bado watu wengi mtaani unaweza ukamiliki line kwa jina la mtu mwingine.
Asante.
Huo ndo ukweli. Haimaanishi kwamba hiyo ndo sheria, lakini that's what is happening on ground kwa maana ya uhalisia. Kwa hiyo inawezekana hatua ni ya kufungia line ni hatua mojawapo nzuri tu, lakini bado yule mtu kwa sababu yupo na hajachukuliwa hatua yeye binafsi, manake ni rahisi kufanya utapeli kwa kutumia lines nyingine ama kwa usajili wa watu wengine. Kwenye hilo tunafanyaje?
Labda niseme tu kwa sababu kuna mipaka, sisi tunatoa katika level yetu.
Ndio.
Zipo hatua zinachukuliwa na vyombo vingine vya sheria, kwa sababu ukifanya utapeli kwenye mtandao hilo linakuwa ni kosa la jinai. Ukifanya utapeli kwenye mtandao hilo ni kosa la jinai, ni sawa sawa na kosa lingine wewe ambao umelifanya nje ya mtandao.
Ndio.
Yaani kama mtu amekuja hapa akakuapua simu yako, ulikuwa unapanda daladala akakuapua simu yako, ile ni kosa tu kama kosa lingine, kama makosa mengine.
Kama makosa mengine. Maanake unachomaanisha ni kwamba inahama kwenye mamlaka, inatoka kwenye mamlaka yenu na kwenda kwenye jeshi la polisi.
Sisi kwa sababu ni mamlaka ya kijinai, kwa hiyo hatua zinachukuliwa na mamlaka husika. Kwa hiyo katika hizo line unazosema ambazo nimetaja hapa data zake nyingi, asilimia kubwa zimechukuliwa hatua kwa sababu ni mwenendo wa kijinai, na mwenendo wa kijinai una procedure na process zake ambazo ya.
Na taratibu zake. Mimi nina mawili. Of course, moja ni sijui tutasema ni ushauri au ni nini. Unaona kwa mfano majangili. Yaani majangili wale unasikia RPC kakamata majangili anapiga press conference yake pale. Unajua vitu kama vile kuna namna fulani ambavyo pia vinatengeneza confidence kwa wananchi kwamba hiki kitu ambacho tunakipush maanake pia kinafanyiwa kazi, kuna matokeo yanatokea.
Kinafanyiwa kazi.
As much as tunaelewa kwamba ni kweli mchakato huo wa kushughulikia jinai unahama kwenye mamlaka, unatoka TCRA unakwenda kwenye jeshi la polisi. Lakini ukweli ni kwamba manake nyie kwenye hilo eneo ni wadau wakubwa. Bila shaka kuna msaada ambao pia hata ikija kwenye masuala ya tehama na nini, inawezekana jeshi la polisi pia wanaomba kwenu kama sehemu ya ushahidi na vitu kama hivyo. Kwa maybe inawezekana kwenye huko tunapokwenda, sijui na kama inawezekana pia tukizipublish hizi, tukizipeleka kwenye media baadhi ya cases na jamii ikaona kwamba kweli hiki ambacho huwa wanatuhamasisha TCRA kukifanya, tunaona kuna baadhi ya watu wamechukuliwa hatua. Kwa sababu matapeli unajua ni watu unaongea nao either kwenye simu au unachati nao, uwaoni. Kwa hiyo kuna point ambayo inaweza ikafika jamii ikaona kama ni watu ambao kama ile tulikuwa tunasema kipindi fulani wasiojulikana. Yaani ni watu ambao wameshindikana, hawawezi kukamatika. Kwa hiyo maybe inaweza kusaidia pia kwenye kuongeza confidence kwamba hata tunapohamasisha watu kwamba tuma feedback inakuwa inasaidia. Lakini kitu cha pili ambacho nilitaka niliulize sasa kama swali ilikuwa ni uwezo wa jeshi letu la polisi na ni kwa namna gani ambao mnasaidiana nao, kwa sababu tunaelewa kwamba TCRA mna weledi wenu ni mkubwa kwenye eneo la hii cyberspace, lakini pia tunatambua kwamba mnashirikiana mamlaka nyingine za kimataifa ambazo manake mna exchange ujuzi kila siku. Mnafanyaje pia wakati huo huo huu ujuzi kuweza kusaidiana na jeshi la polisi kwenye cyber, kwa sababu tumeshakuwa na kesi kadhaa ambazo watu wanatuletea hapa studio kwamba bwana, tumekwenda jeshi la polisi, nimepata changamoto hii, lakini unaona kuna kusuasua tofauti na ile kesi ambayo inahusisha watu, haihusishi na masuala, haihusiani na masuala ya mitandao. Kama bado watu wanahisi kama jeshi pamoja na kwamba linasogea, lakini inawezekana labda linahitaji kuongeza uwezo zaidi kwenye eneo la kufuatilia au watu ambao wanafanya matukio kwenye hiyo space ya kimtandao.
Asante kwa swali lako zuri. Labda niseme tu kwa sababu hapa sisi tunaongelea mamlaka, hatuwezi tukaongelea jeshi la polisi kwa sababu ni mamlaka nyingine na ina utaratibu wake wa kufanya kazi na wa kuchukua hatua mbalimbali.
Ndio.
Labda niseme tu ushirikiano ambao sisi tuna, mbali na kujengeana uwezo, Pia tuna play part kubwa ya kuweza kutoa elimu, kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo vinatokea chanzo chake kikubwa ni wananchi kukosa elimu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hata katika hii kipindi hiki hapa tuna hii ambayo ni ulimwengu mzima umeungana kwa pamoja kusema kwamba ni rahisi kuwa salama mtandao, kwa maana ya kwamba inabidi wananchi waambiwe kwanza, endapo itaonekana wewe unatumia mitandao ya kijamii, basi weka nywila ambayo ni thabiti, password ambayo ni strong,
Mm. Kuwa salama, ndio. Mm. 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 Mtu aweza akainani.
ambayo mtu hawezi akaitumia au akaihack.
Ambayo hiyo yenyewe unajua nao ni shule feti, eh? Unajua mimi nilikuwa si kama kuna tofauti ya, nimejua siku za hivi karibuni kwamba kuna tofauti ya nywila na nywila thabiti.
Na nywila thabiti. Sasa
So, password and strong password.
nywila thabiti ni ile ambayo unaikuta mtu ameweka herufi, ameweka hashtag, ameweka vitu
Ina mchanganyiko wa vitu vingi. At ina kalama kama mshangao, ina namba ambayo najua bado pia wananchi wengi kama mimi nilivyokuwa bado pia hawafahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo nachokisema kwamba katika maana yake kusaidia kuzuia ni kuongeza pia elimu.
kuongeza elimu.
Ndio.
Na pia mbali na hapo tunawaambia wananchi futa, delete kabisa.
Mm. Ndio.
Endapo utapata ujumbe ambao unaonekana kabisa ni ujumbe labda ni wa kichochezi au ni kitu ambacho kina affect labda mtoto au kinyume na maadili, basi usiendelee kusambaza ujumbe huo, unatakiwa ufute, udelete.
Mm. Mm. Mm.
Na pia endapo ukiwa unatumia mitandao, jaribu kutumia utambulisho wako, usitumie utambulisho wa mtu mwingine, kwa sababu pia ni kosa.
Mm. Mm.
Ikionekana leo wewe umechukua picha, umechukua ya Feti au umechukua labda jina ukaliweka pale, unasema unachangisha labda ili utumie utambulisho wake kwa ajili ya wewe kuweza kujipatia faida, kwa maana kufanya udanganyifu ni kosa.
Mm. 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 Maana kufanya udanganyifu. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawaambia wananchi, kwa nini usitumie jina lako tu la ambalo unalo?
Mm. Mm.
Kwa sababu kutumia jina la mtu mwingine au kutumia utambulisho ambao sio sawa sawa na wewe pia ni kosa ambalo wewe endapo kutatokea kitu chochote utawajibika kwa hilo.
Mm. Mm. Ni kosa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Tuko na wenzetu hapa kutoka TCRA ambapo mwezi huu ni mwezi wa hivi ni kuadhimisha ama ni kufanya nini?
Tunaadhimisha elimu, ni
Tunaadhimisha
Mm.
mwezi wa elimu wa usalama mtandaoni dunia nzima.
mwezi wa elimu mitandaoni. Kauli mbiu na hii ni ya kitaifa, ya kimataifa, kauli mbiu kwamba ni rahisi kuwa salama mtandaoni.
Yeah, dunia nzima, yes.
Unaambiwa mtoa huduma wa mawasiliano ya simu atawasiliana na wewe kwa namba 100 peke yake. Ili kila siku tunalipigia kelele kwamba mtu kuna hao wanaopiga simu.
Mm. Mm.
Ndio.
Siku hizi ziko sana hizi clip, mnakuta mtu anampigia simu sijui anamwambia yeye ni yuko self, yeye ni nani Vodacom sijui ama Tigo ama wapi,
Sana. Yes. Yeah.
Mm.
alafu anamwambia kuna sijui pesa kwenye akaunti yako sijui imetumwa kimakosa sijui rudishe.
Mm.
Ehe.
Zile namba sio 100, unajua. Zile ni namba za kawaida kama 07 ngapi ngapi ngapi.
Kwa sisi Feti ambao tushapata elimu hiyo, ikikupigia unaiona kabisa namba ya kawaida afu anajifanya mtoa huduma. Unatia naye story tu, unamwambia sasa ndugu yangu si ubadilike, tafuta kazi ya maana ya kufanya.
Lakini bado kuna wengine ambao wanapigwa kwa sababu ndio maana elimu lazima iendelee
Ah, of course watu bado wanapigwa.
Ni kweli.
kutolewa. Ni jinsi gani mtu ambavyo anaweza kujilinda sasa
Mm.
Kwa kweli,
na ili aweze kuwa salama kwenye space ya nani mitandaoni?
yes. Nashukuru sana kwa muda huu.
Mm.
Na nichukue wakati huu kusema kwamba kwa kweli tumeona mwitikio.
Ndio.
150 40 inatumika.
Mm. Ah, okay.
Na watu waendelee.
Mm.
Na ile la 100, namba 100, ni watu wengi sana wanajua mijini.
Mm. Mm.
Natamani sana ndugu zetu wa kule tunapotoka pia wafahamu hizi.
Mm.
Kwa hiyo huu mwezi tunapoendelea kusema ni rahisi kuwa salama mtandaoni, ni muhimu wote tunatoa wito kila mmoja aendelee kupeleka huu ujumbe kwa ndugu zetu kule nyumbani, maana vitu vingi sana vinatokea huko pia.
Ndio.
Lakini kama tulivyosema mwanzoni kwamba katika mtandao cyberspace sasa hivi imekuwa ni maisha, yani ni ule mstari wa ukiwa mtandaoni na maisha ya hapa ni umekuwa mwembamba sana.
Ndio. Mm, kabisa. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunatoa rai mwezi huu kwamba tumia nywira yako iliyo thabiti, iliyo imara.
Mm. Mm.
Manake password hiyo, msije mkajifanya mjui Kiswahili hapa.
Yeah, password.
Mm.
Password iliyo thabiti.
Password yako na kama unatumia namba ya simu, kwa sababu wengi wanafikiri wana ile kufikiri kwamba lazima iwe rahisi ili nikumbuke haraka, unaweka tu namba, futa, delete kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ifute hiyo namba, weka herufi, weka namba, weka nambari special.
Mm.
Lakini pia
Manake ukisema
Usiweke na mwezi wako wa kuzaliwa, usiweke sijui jina la baba, sijui jina la mtoto ama mwaka wa kuzaliwa wa mtoto.
jina la mtoto hapana.
Ni rahisi mtu kuweza
Babla itakula kwako. Yes.
kuguess.
Yes.
Yes, ni rahisi kuguess.
Yeah.
Na nitaka tupite vizuri hapo kwenye nywila, manake hiyo thabiti ama password ambayo ni strong password, manake mara nyingi tu wanasema unaweka, si ndio mnasema unaweka maneno kwa maana ya maandishi, herufi I mean, alafu unaweka unachanganya na namba na
Neno, herufi, yes, namba. Na zile herufi lazima iwe herufi kubwa na ndogo, lazima uwe nayo.
Okay. Okay.
Lakini pia urefu wake uwe na tarakimu zisizopungua 7.
Okay.
Mniambie kwa nini mtu awe na nywila thabiti?
Yes. Kwa sababu ikiwa namba tu ni rahisi kubuniwa, na kuna mifumo mingi ambayo inaweza kubuni. Yeah, na ukiendelea kuweka hizi herufi tofauti inakuwa ni ngumu sana kwa mifumo au hizi au haka wahalifu kuweza kubuni haraka.
Mm. Mm.
Lakini haituishii tu hapo.
Ndio.
Nimekubaliana na sisi kwamba taarifa zetu zipo kwenye hivi simu sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo kuna uthibitisho zaidi wa nywila tu. Weke sura yako, weke, na hizi zote zimetengenezwa kwa security by design.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo ni wakati tunasema tumie nywila thabiti, ni ya kwako mwenyewe, usigawe kwa watu, usimwamini mtu unaenda tu na, niwekee namba ni hii hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Hii ni siri yako, uitumie peke yako. Lakini pia uishe hivi vifaa vyako, zile updates nini zinazokuja.
Mm. Mm. Kuvi-update.
Yeah. Kwa hiyo ulimwengu mzima unazungumza hivi vitu, na tukafikiri kwamba ni wasaa mzuri pia kuwakumbusha umma.
Ndio. Mm.
Na hapa Tanzania tunaona watu wengi pia wanajihusisha kwenye masuala either kwa kutokujua au kujua.
Mm. Mm.
Wanakuta wanafanya makosa mtandaoni, wanatuma tu wanasambaza zile picha walizopokea au linki zile unaambiwa kwamba utapata hela hapa, bonyeza tu hii linki utapata dondoo fulani.
Mm. Ndio.
Lakini kumbe ukibonyeza kule umempa access mtu, umempa nafasi ya kuingia na kuchukua account, na kuchukua hata account yako ya social media, mtandao ya kijamii.
Mm. Ya kuingia kukuchungulia, kuingia kwenye kifaa chako. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile linki au vile viunganishi unavyopata tunasema futa ile message.
Ndio.
Lakini usiishie tu hapo. Na tunaona hapa kwamba watu wengi wanaona tu, wanalalamika, lakini hawatoi taarifa.
Mm.
Ukitoa taarifa kupitia 150 40 au ile kiunganishi, ile message ukaituma, tuna barua pepe yetu pale, au kuna namba ya simu ambayo tumepewa 0800 82 72, au kwa kupitia dawati la huduma at tcra.go.tz.
Mm. Mm.
Ukiforward zile message zinaanza kushughulikiwa. Kwa hiyo
Mm.
Lakini hapo hapo pia ningependa kusisitiza kwamba kwa masuala ya uhalifu,
tunatoa rai.
Mm.
kwa sababu ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa uende ukaripoti polisi.
Mm.
Endapo utakuwa umetapeliwa mtandaoni au watu wamekuibia, labda ulikuwa unafanya biashara ikatokea uhalifu huo, nenda kwenye kituo cha polisi karipoti, kwa sababu huo ni uhalifu kama
Mm. Mm.
Uhalifu mwingine.
uhalifu mwingine wowote.
Ngine.
Mm.
Ya. Lakini
Baada ya hapo ndo anakuja katika mamlaka zenu
akimaliza hapo anaenda kwa mtoa huduma.
kwa mtoa huduma.
Kwa sababu mtoa huduma inabidi naye afanye kazi yake ya kuweza kusikiliza hayo malalamiko.
Mm. Kwa hiyo sehemu ya kwanza unatakiwa unaanzia polisi, alafu ndo anakwenda kwa mtoa huduma.
Kama unaenda kwa mtoa huduma kwamba umesharipoti hilo swala, lakini unatoa kwa mtoa huduma taarifa kwamba endapo kama ni line au ni kitu chochote basi
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Aweze kuiblock.
kiweze kushughulikiwa.
Mm. Mimi la kwangu la mwisho, Unajua kila siku kama ambavyo sisi kwenye ofisi hizi na nini watu wanabuni vitu vipya na vitu kama hivyo, matapeli pia wanafanya hivyo.
Yeah.
Kila siku wanabuni mbinu mpya za kufanya udanganyifu na utapeli. Kuna sehemu yoyote ya TCRA, either platform, website ama popote ambapo kila siku mnakuwa, kwa sababu nyinyi mnapata hizi feedback za watu wanavyotapeliwa, ambazo angalau mnaweka hivi visa vya watu na hizi mbinu mpya na kuambia namna ya kuziepuka ili kwa ajili ya kwenda kujifunza?
Mbinu mpya tunazungumzia vitu wapitie kwenye kurasa zetu.
Ndio.
Kwenye kurasa zetu na tuko kwenye mitandao yote.
Ndio.
Mahali hapo tunatuma dondoo mbalimbali za namna gani wanaweza kujilinda. Kwa hiyo kila mara wapite tu, ni rahisi TCRA and ile kile kialama cha chini Tanzania utakuta hizo.
Okay.
Lakini pia kwenye mikutano ambayo tunakutana na wadau mbalimbali kwenye seminars tunazozifanya, pia tunasemea pale. Lakini kama wewe ni mtaalam, ni mwanatehama, pia kwenye tovuti yetu kuna taarifa ambazo zinakuja kila wiki za kuambia kwamba lazima usasishe au update mfumo wako, mfumo mpya, au kuna updates mpya zimetoka, kuna kitu cha hatari kingine. Ukiingia kwenye tovuti yetu pia unaweza kupata hizo taarifa.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana. Straton Epifani kutoka Ruaha, Iringa. Asante sana kwa kuwa na sisi kupitia YouTube. Tuko live kupitia YouTube by the way kama ulikuwa hujui. Na Mary Joseph anauliza ni namba ipi ya kwa ajili ya kuwaripoti wa matapeli. Ndani kuna hiyo 150
40.
40 ndio.
40. Kuna namba nyingine zaidi hapo?
Yes, niseme tu pia kwenye 150 40 ukipokea message unaweza kupigiwa simu na unaweza kupokea message. Ukipokea message, ile message itume 150 40 na ile namba yake itakuuliza uiweke.
Itume na namba yake ilokutumia.
Lakini ukipigiwa simu tuma tu neno utapeli, alafu itakuuliza weka ile namba, unaiweka. Namba 100 ni ile ile, kama sio namba 100 ipotezee.
Safi.
Aya, asante sana. Shukrani sana kwa muda wenu.